إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وروح الأرواح وسر بقائها وعلى آله وصحbihi وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, kwanza tutanguliza shukrani kubwa kwa wenyeji wa hapa na viongozi wa msikiti kama huu na wenyeji walohudhuria katika jalsa kama hii, na kama mulivyomsikia Imam ya kuwa sisi ni ndugu zenu, wageni wenu, tumekuja kutoka Kenya katika mji unaojulikana Mamburui, Malindi, sehemu za pwani, coast ya Kenya, maarufu pangine huku sana itajulikana Mombasa. Baina ya sisi na Mombasa ni kama kilomita 130. Na alhamdulillah tulikuwa na hamu kubwa ya kuja kuwatembelea ndugu zetu Waislamu na kuonana. Ile kuonana tu na Waislamu ni baraka, ama kuwa kalima na khutba na mihadhara, mashekhe waliokuweko wanatosha na watosheleza, lakini katika kushirikiana, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema tusaidianeni katika mambo ya kupeleka katika wema na tusaidianeni katika mambo ya kutupeleka katika kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala tusisaidianeni katika mambo ya kufanya madhambi na mambo ya kuvuka mipaka ile aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutanguliza shukrani kubwa kwa kufika sehemu kama hii, na hakika tumefurahi sana na imani yenu na nyoyo zenu. Na katika alama ya imani ya mu'min ni ile aloizungumza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Mtume sema mtu ambaye kwamba aamini siku ya mwisho, amuamini Mwenyezi Mungu, basi mtu kama huyo amtukuze mgeni wake. Na kumtukuza mgeni si kumpatia chakula wala si kumpatia pesa, ni kumpatia roho nzuri. Bashashatu wajhi almar'i khairun min alqira fakaifa biman yati bihi wa huwa dhahikun. Ile bashasha, tabassum ya mtu kuonana na yeye ni bora kuliko kukuandalia maandalizi makubwa. Lau umekwenda kwa mtu akakuonesha uso mzuri, ni bora kuliko kwenda kwa mtu akakupatia mamilioni na huku amekasirika. Mtu amekupatia pesa milioni 10 lakini hacheki, hafurahi, hafungui meno, hakuna maana yoyote. Lakini mtu hana chochote, lakini eno tabasumi tu, kucheka na wewe, kufurahi na wewe, tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa. Mtume asema huna chochote lakini una utabassum.
Wanaokucheka kufungua meno yako kwa ndugu yako waandikiwa sadaka. Muonana na mwenzako kutafanya tabasumu na yeye, Mwenyezi Mungu akuandikia sadaka ya bure hiyo. Hujatia mkono mfukoni, na ukitia mkono mfukoni ukimtolea kitu ni bora zaidi, umepata thawabu mbili za mdomo na mfukoni. Mtume sallallahu alayhi wa sallam, masahaba asema hakuna wakati tumekutana na mtume ila mtume alikuwa akitufanyia tabassum. Wakionana na mtume, mtume anawafanyia tabassum. Hili ndio latakikana kwa Waislamu, mengine yafuatia hapo. Na akhlaki kama hiyo tumeiona kwenu, na tangu tuingie katika mji kama huu alhamdulillah, tumeona na tumesikia mazuri. Wal udhunu ta'shaqu qabla al-aini ahyanan, Waarabu wasema sangine waweza ukatamani kitu kwa kukisikia kabla hujakiona. Natamani pahali fulani kama wingi hapa, twatamani kwenda Maka, twakusikia tu. Twatamani kwenda Madina, twakusikia tu. Je, ukifika utayaona mazuri zaidi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kwanza ni katika Waislamu. Uislamu ndiyo dini ya haki aloikubali Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake. Inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu. Dini kwa Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Na aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, mtu yoyote mwenye kutafuta dini yoyote isokuwa dini ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu hamkubalii. Sasa ni neema kubwa kuwa mimi na wewe kuwa ni Waislamu. Na Uislamu ni dini ya ubiniadamu, dinul insaniya, ni dini ya ubiniadamu. Biniadamu yoyote aupenda Uislamu, yoyote, iwe ni mpinzani, iwe ni kafiri, iwe ni Yahudi, iwe ni Nasara, iwe aupenda Uislamu kwa ndani, japokuwa kwa dhahir haupendi Uislamu, lakini mafundisho yaliyokuweko katika Islamu, kila mmoja aupenda Uislamu. Hata Makureishi wakati wa Mtume, pamoja na kuwa walikuwa wakimpinga Mtume, lakini walikuwa wakiupenda Uislamu. Mpaka wengine walikuwa wakisema kuwa Uislamu dini nzuri sana, lakini kwa nini amepewa huyu Muhammad? Matatizo ni kwa amepatiwa yule mtu, na hiyo ni chuki ile. Ikiingia wakati wa chuki huwezi kutengeneza, chuki ni mbaya. Kwa nini amepatiwa huyu? Lau angalipatiwa mtu mwingine ingalikuwa ni vizuri zaidi. Rajulun min alqaryataini adhim, angalipatiwa mtu mwingine kutoka Maka au kutoka Taif ingalikuwa ni mzuri zaidi, lakini kwa nini kupatiwa Muhammad? Kwa hivyo dini ya Uislamu ni dini ya kibinadamu, na ni dini peke yake yaweza kukusanya watu wote bila ya ubaguzi. Dini nyingine zinazo ubaguzi hata katika jina. Dini ya Kiyahudi yaitwa dini ya Kiyahudi. Hii Yahudi ni jina la kabila au la mtu, ni dini ya Mayahudi. Dini nyingine yaitwa dini ya Manaswara. Manaswara ni kikundi maalumu, dini yao. Dini nyingine dini ya Albudhia, Bodha, ni mtu ameunda dini yake ikapatiwa jina kwa dini yake. Na dini zote ukizisoma isokuwa Uislamu ni dini yanasibishwa kwa kikundi au yanasibishwa kwa kabila au yanasibishwa kwa mtu. Na hii itosheleze kuwa si dini ya watu wote, ni dini ya watu maalum. Wakati wewe ukisema mimi ni Myahudi na wewe si Myahudi, huwa bado hujawa kuwa ni Myahudi, utabakia vile vile, kwa ajili ile dini ni ya mtu maalum. Wakati ukisema mimi ni Mnasara na wewe hujawa Mnasara, bado hujaingia katika dini kama ile.
Lakini dini iliyopata jina ambalo kwamba halina ubaguzi ni dini ya Kiislamu. Haikunasibishwa kwa mtu wala haikunasibishwa kwa kabila wala haikunasibishwa kwa kikundi maalum, bali imenasibishwa kwa sifa maalum. Sifa yenyewe ni nini? Ni sifa ya Uislamu, na Uislamu nao ni al-istislam. Alislamu maanahu alislamu alinqiyadu alkhudhu'u alimtithalu liawamiri llahi wa nawahihi. Hii ndio Uislamu. Ukisikia mtu ni Muislamu, maana yake ya kwanza ina maana ya kuwa wewe uko tayari kujifanyia istislam. Istislam ni wewe kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe hulifanyi jambo lolote ila lile ambalo kwamba lamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walinqiyad, na maana ya Uislamu ni wewe kuingia kwenye twaa ya Mwenyezi Mungu. Walkhudhu', na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamtithalu awamirillah, na kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajitinabu manawahihi, na kujiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyafanya hayo ukajipamba na sifa kama hizo, basi wewe tayari waitwa ni Muislamu. Na ni yapi maamrisho ya Mwenyezi Mungu? Maamrisho ya Mwenyezi Mungu ni mengi, na yoyote mwenye kupata bahati kuwa Muislamu, mtu huyo amepata bahati katika ulimwengu wake. Ni'matul islami ni'matun a'la ni'matin hallat bisaha. Neema ya Uislamu ndio neema kubwa iliyopatikana katika ardhi, na hakuna mtume yoyote aliyekuja kutoka kwa Nabii Adam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila alikuwa ni Muislamu. Wawasa biha, semaje haya? Wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kila mtume alikuwa na sharia yake, alikuwa na kitabu chake, lakini dini yao wote ilikuwa ni dini ya Kiislamu. Ndio katika Qur'ani kutueleza Nabii Ibrahim alayhi salam alisema nini? Huwa alladhi huwa sammakumul muslimina min qabl. Nabii Ibrahim ndio alotuita sisi kuwa ni Waislamu. Sisi tumeitwa Waislamu tangu Nabii Rabbana wab'ath fihim rasula min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Na katika kujieleza rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwab. Ukisoma aya nyingi utaona kuwa Uislamu ni dini ya kibinadamu na ni dini ya mitume wote. Dinul fitra. Uislamu ni dini ya maumbile, na ndio utamwona mtu yoyote akiusoma Uislamu kiuhakika lazima ataupenda Uislamu. Manake usome bila chuki. Unaweza ukosoma Uislamu lakini una chuki yako, watafuta mapungufu katika Uislamu. Lakini wenye kusoma Uislamu hakika lazima ataupenda Uislamu. Ndio ukiona katika habari ukisoma utaona watu kadha wa kadha, wakubwa wa makanisa, wakubwa wa dini nyingine, wasilimu na wanaingia katika Uislamu. Pengine utaona kanisa zima watu wote wameamua kusilimu kuingia katika Uislamu.
Na huwezi kuona kuno msikiti watu wote wamertadi wameingia kwenye dini nyingine, waliyadhu billah. Huwezi. Imekuja tarehe hiyo, mshasikia imamu na maamuma wake wote wamesema hatutaki tena Uislamu. Hamna, wala haiwezekani, kwa ajili ni dini ya haki. Lakini kila siku utasikia makanisa yabadilishwa kuwa misikiti. Enda nchi za Kieurope, enda Amerika, enda nchi nyingine za Kikristo, utasikia kanisa fulani lishakuwa msikiti. Enda sehemu za Uingereza kule, makanisa kadha wa kadha yamebadilisha yakawa misikiti. Kwa ajili ya nini? Ndio dini ya haki. Yule asokuwa katika Uislamu huwa Mwenyezi Mungu amemjaalia amepotea tu, lakini akiiona njia ya haki yuarudi. Na utaona wasokuwa Waislamu wanawaomba Waislamu wawaombee Mungu. Na haya yashuhudiwa, mtu si Muislamu, kafiri, pengine kiongozi au mfanyabiashara, utamwona imamu, utaomba utuombe na sisi dua. Lakini huwezi kumwona mtu imamu amekwenda kwa mwingine asokuwa Muislamu akamwambia niombe dua, na akenda basi wamdanganya tu. Lakini hakuna, kwa ajili watu wajulikana wenye dini ya kisawa na msimamo wa kisawa ni Waislamu, kwa ajili umekuja kwa maslahi ya umma. Ukisoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wakati wamekaa Maka, wamedhulumiwa, wamepigwa, wametukanwa, Mtume sallallahu alayhi wa sallam akawaamrisha baadhi ya masahaba wahame Maka wende Habasha, ambaye nyinyi endeni Habasha kwa ajili Habasha inna fiha maashan wasaa, mukenda Habasha mutapata maisha mazuri na mtapata ukunjufu katika mambo yenu. Wa malikan la yuslimu jarahu, na mukenda Habasha kuno mfalme ambaye kwamba mtu mwenye kwenda kwake ataka kuhifadhiwa hamuachi. Wakatoka baadhi ya masahaba, katika jumla waliotoka ni Sayyidina Uthman ibn Affan na mke wake ambaye kwamba ni binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, anaitwa Sayyidatna Ruqayya binti Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wakatoka wakenda mpaka Habasha, na alipotoka Sayyidina Uthman na mke wake Sayyidatna Ruqayya, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii ndiyo nyumba ya kwanza kuhama baada ya Ibrahim na Lut alayhim salam. Wakatoka wakenda Habasha. Walipofika Habasha, mfalme wa Habasha ambaye kwamba ni An-Najashi akawapokea vizuri sana, vizuri sana. Makureish wakapata habari kuwa wale walotoka Maka kukimbia wameenda Habasha na wamepokelewa vizuri. Makureish wakawatoa watu wawili, wakamtoa Amr bin al-As na Abdullahi ibn Abi Rabia. Wakawatoa watu wawili hawa, akaambia chukueni zawadi hizi mwende nazo kwa mfalme wa Habasha An-Najashi, mukifika mumpatie hizi zawadi ili watupatie wale watu wetu waliokimbia. Masala ya hongo yako zamani, eh? Si leo, yameanza zamani. Toa kitu upate kitu, yajulikana namna hii. Wakachukua zawadi kama zile, lakini zawadi zilikuwa nyingi. Walipofika wakampatia An-Najashi, walipompatia hawakumwambia kitu. Baada muda akaambia, sisi tumekuja, kuna watu wetu wamekuja kwenu na wale wamekimbia, wamekhalifu dini za wazee wao, wamewatukana Miungu yao ambayo kwamba wako katika Al-Kaaba. Kwa hivyo Najashi, twakuomba mfalme uturegeshee watu wetu. Lakini mfalme alikuwa na akili, akaambia siwezi kuwapatia watu ila niwajue wanasema nini kwanza. Siwasikii nyinyi nikaacha kuwasikiliza wao, lazima na wao niwasikilize. Wakawaita wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika jumla walokuweko wakati ule ni Sayyidina Jaafar ibni Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Jaafar bin Abi Talib ni ndugu yake Sayyidina Ali bin Abi Talib, na hawa walikuwa wako ndugu wanne, yuko Talib, yuko Jaafar, yuko Ali, yuko Aqil. Walikuwa ni ndugu wanne wakiishi pamoja, na kila mmoja ametofautiana na mwenzake kwa miaka 10 kwa kuzaliwa, kama ilivyo imepangwa ile, huyu mpaka huyu miaka 10, huyu mpaka huyu. Na hawa wote wamelelewa katika nyumba moja pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamelelewa katika nyumba ya Abu Talib. Huu ni mmoja katika alokwenda na alohama kutoka Maka akenda Habasha. Walipofika Najashi akawaita, mfalme wa Habasha. Alipowaita akamwambia, nyinyi mmekuja hapa, tumewapokea vizuri, lakini twasikia habari zilizokuja ya kuwa nyinyi mumeharibu kwenu, sasa mumekuja kwetu kutuharibia, na watu wenu wamekuja kuwachukua ili muregee kwenu. Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib akamwambia Najashi, kabla hujahukumu, kwanza tujue sisi ni nani na twasema nini, manake dini yetu yasema nini. Sasa sikia dini ya Kiislamu, na mimi na wewe leo twajiita Waislamu na alhamdulillah ni Waislamu. Je, tuko katika Uislamu? Utusikie ya Malik, mfalme, tusikie sisi twasema nini. Najashi mfalme kama yule akaambia, haizungumzeni, wenzenu wamesema na nyinyi museme tuwasikie. Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia sasa Najashi, hotuba yake ndefu tutaieleza tu kwa ufupi. Akaambia, kunna qauman ahla aljahiliyati, sisi tulikuwa ni watu wa jahilia, ni watu wa ujinga, watu tulikuwa hatuna ilmu. Na'budu al-asnama, tulikuwa tukiabudu masanamu. Wa na'kulu al-mayita, na twala maiti, mfu, nyama zilizokufa, wanyama waliokufa. Wa na'ti al-fawahisha, na sisi tulikuwa twafanya mambo maovu, mambo machafu. Wa naqta'u al-arhama, na tulikuwa tukikatana sisi kwa sisi, familia zetu walikuwa tukikatana, tukipingana, tukitukanana. Wanusiu ljiwara, alikuwa hatukai na majirani wetu vizuri sisi. Amweleza mfalme wa Habasha. Wa yaakulu alqawiyu minna dhaif, na alikuwa mwenye nguvu yuwamdhulumu yule ambaye kwamba alikuwa ni dhaifu. Tulikuwa wakati wa nyuma tukiishi namna hii, tukidhulumiana, tukikatana, tukitukanana, tukiabudu wasokuwa Mwenyezi Mungu. Hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan, tulikuwa katika hali hiyo mbovu mpaka Mwenyezi Mungu akatuletea mtume. Mtume huyo ni yupi? Naarifu nasabahu, twaijua nasaba yake, manake si mwana haramu, nasaba tukufu, nasaba ya Kikureishi, Nasaba yeye Mtume mwenyewe alikuwa akiisifu, fa ana khiyaru min khiyarin min khiyarin kharajtu min nikahi la min sifahin, mimi nimezalika katika watu wema, watu wema, wetu wema, mimi mzima ni nikah, ndoa yangu haikupatikana uzinifu. Wasidqahu, na huyo Mtume twajua ukweli wake, hatujajaliwa kumsikiliza akisema urongo. Wa amanatahu, na uaminifu wake. Wa afafahu, na kujichunga, kujihifadhi kwake. Ni maana kama haya yatufahamisha kuwa muongozi akipata mambo manne kama hayo atakafuatwe. Kwanza ajulikane nasaba huu. Na kwa nini ajulikane nasab? Kwa ajili mtu yoyote asokuwa na nasab aweza kufanya chochote. Hii ni kitarehe, eh? Mtu yoyote asokuwa na nasab aweza kufanya. Wale walomdhulumu Mtume walikuwa wakimtukana Mtume, mwisho wengine wakafika hadi mpaka kumuita Mtume majina soitika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho katika Qur'ani, katika Suratul Qalam akamwambia Mtume, wala tuti kulla halafin mahin hammazin mashain binamim manna'in lilkhairi mu'tadin athim utullin ba'da dhalika zalim. Asli ya kufanya yote hayo yeye ni kuwa ni zalim, hana nasaba, mwana haramu, hajulikani nasaba yake. Kwa hivyo kitu cha nasaba ndio kitu kikubwa sana, na ndio Uislamu ukatufundisha, ukitaka kuoa tafuta nyumba mzuri, tafuta nyumba ya hishma, nyumba ya adabu. Wa iyyakum wa khadraa ad-diman qalu wa ma khadraa ad-diman ya Rasul Allah qala almar'atu alhasna fil mambati su. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha wakati tukitafuta mke, akwambia wa iyyakum wa khadraa ad-diman, na watahadharisha na zile mboga zenye kuota katika majaa ya uchafu. Mtu wa sahaba akamuuliza Mtume, wa ma khadhra'u diman? Akaambia almar'atu alhasna. Khadhra'u diman ni mwanamke ukimwona mzuri sana, wenyewe kwambia ukimwona wafa, ukimwona hali ya hatari huwezi, lakini fil mambati su, sehemu anayotoka si mzuri, pahali anapotoka si pazuri, ni uzuri wa nje, hana uzuri wa ndani. Sasa Jafar akamwambia mfalme yule, nasaba yake twaijua, sidqahu, twaujua ukweli wake, ya kuwa ni mkweli, na kiongozi wa hakika ni yule ambaye kwamba atakuwa ni nani? Mkweli. Lakini leo wakweli wako wapi? Na ukiwa mkweli dunia hii unaambiwa we hufai kuongoza kwa ajili wewe ni mkweli, na dunia haitaki wakweli. Pengine mtu hapawi uongozi kwa nini? Kwa ni mkweli wewe. Kwa hivyo wasidqahu wa amanatahu, na uaminifu wake. Lazima mtu awe amini kwa ajili ukiongoza wawachukua umma kama ule wataka wawe katika uaminifu. Usile mali yao, usiwadhulumu, usiwapore, usiwafanye lolote. Waafafahu, na mtu ambaye kwamba ajichunga, ajiheshimu, atosheka. Sasa sema Jafar, Saidina Jafar bin Abi Talib, mtu kama huyu alipokuja akatuita kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatwambia nyinyi muabuduni Mwenyezi Mungu, linuwahida Allaha wahdahu wala nushrik bihi shay'an. Akatulingania tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala tusimshirikishe na kitu chochote. Wanahana, akatukataza huyu mtume anil fahshai, na mambo maovu, wa kauli zuri, Na kuzua na urongo, wa kadhfi lmuhsanati, na kuwasingizia wanawake. Wa amarana, na mtume kama huyu alikuja akatuamrisha bisidqi lhadithi, kuwa wakweli. Dini ya Uislamu ni ukweli, kuwa mkweli, bisidqi lhadithi wa adai lamanati, na kutekeleza uaminifu, kuwa ni muaminifu. Wasilatu rahimi, na kuungana uzao, familia ziungane. Wa husni ljiwari, na kukaa na watu na majirani kwa vizuri. Akaanza kuzieleza zile sifa ambazo kwamba mtume alikuja kuwaamrisha, na sifa kama hizo yoyote akizisikiza lazima ataikubali dini ya Kiislamu, zozote akisikiliza. Siku moja Makoreshi wale wakubwa walikutana pahali wakazungumza, jamani, hebu sasa tuzungumzeni kweli, huyu Muhammad ni mkweli au ni mrongo? Hebu tusidanganyane leo katika baraza, tusidanganyane, tuzungumze kweli, huyu Muhammad ni mkweli au ni mrongo? Wakaafikiana wote ya kuwa Muhammad ni mkweli, pamoja na yote. Sasa wengine wakawauliza, ikiwa mwakubali kuwa ni mkweli, kwa nini hamumfuati? Simekubali kuwa ni mkweli, sasa mkweli simumfuate? Asema kwa sababu hatumfuati sisi na hawa Bani Hashim ilikuwa tukishindana, wakifanya hili na sisi twafanya hili, wakilisha watu na sisi twalisha, wakijenga na sisi twajenga, wakisaidia na sisi twasaidia. Leo wamepata utumi, sisi tutaupata wapi utume wao? Sasa ni ushindani tu katika yote wakifanya, sisi tukishindana. Ndio nakwambia hakuna maradhi mabaya kama chuki. Chuki haioni wema wala haioni uzuri. Maradhi mabaya ni chuki, na chuki kama hii ikimpata binadamu humuua. Ma raaitu dhaliman ashbaha bilmadhlumi min alhasidi, sijamuona dhalim, ukimuona utafikiri amedhulumiwa ni yeye kuliko yule mwenye chuki, mwenye hasad. Mwenye hasadi si wewe ndo wamhusudu mtu fulani, yatakana aumie nani? Si yule unayemhusudu, lakini haumii yeye, waumia wewe. Sasa kwa nini ufanye jambo la kukuumiza wewe na wewe na wakati wa kuliacha lile jambo? Unaohusudu ni wewe na unaumia ni wewe. Kwa ajili yule mwenye kuhusudiwa kwake ni bora. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, tumesema kila mwenye neema huhusudiwa. Ukiona huhusudiwi ujue huna neema. Ndio sengine mtu ataka aombe, ya Rabbi nijalie mahasidi wengi kwa ajili apate neema nyingi. Ukijiona huhusudiwi kabisa, ni maana wewe huna neema. Asokuwa na neema atahusudiwa? Husudiwi. Mwenye neema ndiyo mwenye husudiwa. Na Qur'ani iliyotukataza ilituambia wa min sharri hasidin, sio wa min hasidin idha hasad, wa min sharri, ile shari yake isikufikie, sio hasadi. Hasadi iko tu, utapatikana tu. Sasa hawa walikuwa wamuhusudu, huyu ni mkweli. Sasa kwa nini tusimfuate? Kwa sababu tusimfuate, kuwa tukimfuata na sisi utume ndio utaupata wapi? Ndio kwa kuyaona hayo kukazuka watu wakadai utume. Sasa kaja watu kadai utume. Katika jumla alokuja akadai utume ni Musailimatul Kadhab, aitwa Shaitanu Liyamama. Huyu alidai utumi, na sikudai utumi tu, bali alidai kuna Qur'ani pia yamteremkia, Akadai mambo mingi, akadai na miujiza, kisha wakatoka hata wanawake wakadai utumi kwa hasadi tu. Kina Sajahu Tamimia, Usajahi ni mwanamke pia naye alidai utumi, kisha akaenda kwa Musailimatul Kadhab, naye pia alidai utumi. Mtume alikwenda kwa mtume, kisha akamwambia mtume hastahiki kuolewa mpaka aolewe na nani? Ni mtume. Kwa hivyo sisi wawili tuoane mitume. Fakhadaaha, akamhadaa, akamuoa. Mambo mingi ya kitarehe ikapita. Walipokutana ghafla, huu ni mtume na huu ni mtume. Sasa watume wawili wamekutana pahali pamoja. Sasa huyu akamuuliza mwenzake, wewe wena udalili gani ya kuwa wewe ni mtume? Mmoja akamuuliza, wewe dalili ya kuwa wewe ni mtume ni nani? Ni ipi? Akaambia, dalili yangu najua kuwa wewe waitakidi katika moyo wako kuwa mimi ni mrongo. Sio, umenipata eh? Alama kwa kuwa mimi ni mtume, manake najua yale yanayozungumza ndani ya moyo wako, waitakidi katika moyo wako ya kuwa mimi ni mrongo. Na wote watake jana kuwa wao ni warongo. Hakuna mtume, ndo mtume wa mwisho, la nabija baadi. Mtume asema hakuna mtume baada yangu. Wamekuja wengi wakadai utumi. Wakati baada mtume kufa kukazuka wakati wa khilafa Bani Umayya, wakati wa khilafa Bani al-Abbasi, walikuja wingi. Hata mmoja alichikwa, alidai utume akaenda kwa Maamun, ametiwa pingu, amedai utume akatiwa pingu, akapelekwa kwa Maamun. Alipopelekwa kwa Maamun akamuuliza, hal anta mursalun, je, wewe ni mursal? Mursal maana yake Kiarabu umetumilizwa, lakini lugha ya mursal yatumika kama umeachiliwa. Akaambia la, ana muqayyadun, sio mimi nimefungwa bado. Alikuwa na pingu, uweze kuniita mursal mpaka unifungue hizi pingu. Wajijua. Ule mmoja pia akaitwa, akaenda kule kwa mfalme, akaambia wewe ni mtume? Akaambia eh. Alokutumiliza nani? Akaambia sijui, alipo kabla hajanambia vizuri hao maskari wako wamenishika. Hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sasa hawa Makureishi walipomueleza Najashi maneno Jafar bin Abi Talib ya kweli, Najashi akamwambia haya maneno yanayozungumzwa na huyu ni maneno ya ukweli na hawa ni wa kweli. Najashi akamuuliza mfalme, je, kuna chochote ameteremshiwa mtume wenu? Akamwambia naam. Ameteremshiwa nini? Akamsomea suratu Maryam, akamsomea suratu Maryam, kafa ha ya ain sad, aya kidogo. Ule mfalme akaambia, endeni nyinyi mko hur, nyinyi mweza kufanya lolote katika ardhi yangu. Walipotoka wale wakaregea tena siku ya pili. Waliporegea siku ya pili, wakamwambia mfalme, hawa wanamtukana Nabii Isa na nana Maryam, hawa wanamtukana. Ikabidi mfalme waregeshe tena siku ya pili, nyinyi Qur'ani yenu imemzungumzia Nabii Isa na Sayyidatuna Maryam? Jaafar bin Abi Talib radhiallahu anhu akamwambia naam, imemzungumzia, hebu nisomee. Akaanza kumsomea wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, akamsomea zile aya zote mpaka qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayyan wa barran biwalidati. Akamsomea ule mfalme alilia na wale watu wake wakalia, mpaka akateremka kwenye kiti chake akapiga magoti, kaambia haya alokuja nayo mtume wenu na alokuja nayo Nabii Isa yatoka min mishkatin wahida, yatoka sehemu moja. Ndio mwanzo tukasema dini ya mitume yote ni dini moja, dini ya Uislamu. Akaambia idhhabu fa antum shuyum, Endeni nyinyi muko na amani, muishi katika ardhi yangu namna munavyotaka. Akachukua zile zawadi zote akawaregeshea wale Makureishi. Sasa twasoma nini hapa? Twasoma kwa kuwa dini ya Uislamu hakuna yoyote atakaoisikia ila ataipenda dini ya Kiislamu. Na Waislamu wakiishi kwa akhlaqi za Kiislamu, basi watafaulu fi dunya wal akhirah. Muislamu ni mkweli. Ukimwona Muislamu mrongo, huyo si Muislamu. Muislamu ni muaminifu. Ukimwona mtu si muaminifu, huyo bado hajajipamba na Uislamu. Muislamu ni mkweli. Muislamu ni mtu mwenye kupenda kuungana. Muislamu ni yule alosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Chukua hii kaida moja tu, utafaulu katika maisha yako. Mtume sema Muislamu wa hakika ni yule ambao kwamba salima almuslimuna, wamesalimika Waislamu. Wa fi riwayatin salima nnasu, wamesalimika watu, sawa awe ni Muislamu sawa asiwe Muislamu, amesalimika na nini? Min lisanihi, ulimi. Huu ulimi ndo wenye mambo yote, eh? Ulimi ndo mbaya. Ulama kwamba ulimi umefungwa lakini hausikii. Viungo vyote viko wazi, eh? Sikio liko wazi, jicho, lakini ulimi umewekwa hii, umewekwa na meno kama geti usitoke, lakini hasikii. Ndo mwenye matatizo yote ulimi, pamoja na kuwa amefungwa funga, lakini ndo fidhuli mkubwa. Hata imekuja katika riwaya kwa viungo vyote ikiinuka asubuhi zazungumza na ulimi, ambia ulimi wainuka leo, jichunge sana. Wewe ukiwa mzuri na sisi tutasalimika, wewe ukiwa mbaya na sisi tutadhurika. Wewe utamtukana mtu mathalan, wenye kutukana ni ulimi, utapigwa ulimi, utapigwa mkono, utavunjwa mkono, sababu ni ulimi. Utakatwa, sababu ni ulimi. Utapasuliwa, sababu ni ulimi. Lakini wenyewe ukishakutukana usharegea ndani kama nyoka amejificha, asikii tena. Ndo aliyosema ulimi ni nyoka, tahadhari nao. Ulimi ni nyoka, manake unauma kisha unaregea ndani, unabakia wewe sasa wateswa. Ndo hata kesho siku ya Kiyama ulimi ndo utakuwa fidhuli, utamjibisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu utaambia binadamu, wewe umefanya hivi hivi, huu ulimi huu utatoka kwamba Mwenyezi Mungu, sivyo, umekosea wewe, si hivyo, kitabu chako kimekosea, malaika wako umekosea. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'an akasema, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibu. Siku ile mdomo utafungwa, mikono na miguu ndio itazungumza. Sasa Muislamu wa hakika ni ule ambao kwamba utasalimika ulimi wake. Saidina Abubakar alikuwa akichukua mawe akiweka chini ya ulimi. Kwa nini? Nasema nikitaka kuzungumza kwanza mpaka nitoe lile jiwe, na kabla ya kutoa jiwe nafikiria nataka kuzungumza nini, kisha ndo nizungumze. Sisi leo ulimi wetu twazungumza chochote, hatujali urongo, hatujali kusengenya, hatujali kutia fitna. Sasa ulimi uhifadhi Muislamu wa hakika. Na wa pili ni nini? Wayadihi, na mkono wako. Usijaribu kumpiga mtu, usijaribu kumdhulumu mtu, usijaribu kuchukua kitu cha mtu. Wakati ukiyafanya hayo, wewe umetoka katika misingi ya dini. Kwa hivyo alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu ya kuwa sisi ni Waislamu, na Uislamu kama huu twataka tuuoneshe kwa watu wengine, na ujifakhiri kwa Uislamu wako.
Leo matatizo makubwa ni kuwa kila mmoja siku hizi hataki tena kujifakhiri na Uislamu wake. Leo utamwona mtu aona aibu kuvaa kofia au kuvaa kanzu au kuvaa nguo ya Kiislamu, yuwaona aibu. Hata kuitwa Muislamu yuwaona aibu. Lakini sisi tuno izi, walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin. Ushindi, nguvu ni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake na mu'minin. Lazima tujifakhiri na dini yetu. Wakati tukiacha miondoko ya dini yetu, basi pale ndo sisi twadhalilika. Sayyidina Umar asema kunna adhillatan fa'azzana Allahu bilislam faman talaba izzan bighairi lislami adhallahu Allah. Sisi tulikuwa ni wadhalilifu, wanyonge, tukapata sauti, tukapata nguvu kwa Uislamu. Wakati tukitaka nguvu sio kwa Uislamu, basi ndo tutarudi tuwe wanyonge tena. Sasa Waislamu wanaolalamika ni wale wanaoacha miondoko yao ya kidini. Ukaona Uislamu ndo wa kuregesha nyuma. Kuna fikra zinatiwa kwa Uislamu waturegesha nyuma sisi. Wewe utakaa vipi na Uislamu na ulimwengu umeendelea? Ndio haya matatizo ambayo kwamba sasa yaingia katika dunia. Leo dunia yote yashtaki matatizo ni kwa kuwa tumeacha mila yetu. Na zamani nchi zetu za Kiislamu hatushtaki matatizo haya. Maradhi yamekuwa mingi, matatizo yamekuwa mingi, ni kuwa tumeacha miondoko yetu ya Kiislamu. Lakini tukibaki nayo, tukawa nayo, basi wallahi umma watatuogopa. Wa kunna quwwatan fil ardi tukhsha fama ahadun yarumu lana ihtisaba. Sisi tulikuwa ni nguvu. Mtu akisikia Waislamu alikuwa akiwaogopa, lakini leo tumekuwa twachezewa Waislamu, tumekuwa twachezewa. Leo tunaona mambo yanaozuka kwa Mayahudi Falastini, kila siku wa Falastini wapigwa na Mayahudi. Kweli katika akili yako Mayahudi waweza kuwapiga Falastini? Mayahudi kidola kidogo, idadi ndogo, amezungukwa na Waislamu kwa kila upande. Wale Waislamu wakiamua ni dakika mbili tu kuwamaliza Mayahudi. Lakini kwa nini Mayahudi wa watawala na washinda na kila siku? Kwa ajili tumeacha dini yetu, hatuogopewi tena. Tumekuwa watu kila mmoja anapigania maslahi yake ya binafsi, kila kiongozi apigania maslahi yake ya kibinafsi. Ndio utaona leo wa Falastini Ramadhani mzima wapigwa pigwa Ramadhani mzima, hawana raha, hawana furaha, na watu wachache, na huku watu wale Waislamu wamewazunguka kila upande. Mwenyezi Mungu atubakishie dini yetu. Mwenyezi Mungu atubakishie Uislamu wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibakishe imani yetu. Imani katika ulimwengu huu tunaoishi ndio kitu kinachoombwa Mwenyezi Mungu atubakishie, kwa ajili imani ni hii, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira wal iyadhu billah, kama alivyosema Mtume, mtu aweza kuwa asubuhi ni mu'min, jioni amekuwa ni kafir, wal iyadhu billah. Mambo yenye kututoa katika dini yako mingi sana, lakini twamuomba Mwenyezi Mungu, fa ya rabbi thabbitna ala alhaqi walhuda wa ya rabbana qbidhna ala khairi millati. Mwenyezi Mungu tuthubutishe kwenye dini ya haki, tuthubutishe kwenye uongozi, kwenye uongofu, na siku tukiondoka tufe na sisi tuko katika kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata alislam, ni fakhri sisi kuwa Waislamu na tubaki na dini yetu na tujifakhiri na dini yetu, jifakhiri Na dini yako, jifakhiri na mtume wako, jifakhiri na Qur'ani yako, jifakhiri na taalimu yako, mafundisho yako, jifakhiri na muondoko wako. Usijione uko nyuma, wewe ndio uliokuweko mbele. Na wale unaona wametangulia hawakutangulia, wameenda pahali pasipokuwa pao. Sisi ambao kwamba bado tuko katika misingi ya kidini, ni maana bado sisi ndio wenye akili na ndo wenye misimamo. Mwenyezi Mungu atuthubutishe katika imani yetu insha Allah taala, na Mwenyezi Mungu atubarikie, na tutoa shukrani kubwa kwa hudhuri yenu na kuwa pamoja. Atakaowalipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama Mwenyezi Mungu alivyotukusanya hapa, atukusanye pamoja kesho peponi mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Na insha Allah Mwenyezi Mungu asituondoshe katika dunia hii ila kwa kalimati tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allah taala min alaminin. Na mwisho hapa tumekuja katika tulotembea na wao ni mzee wetu, baba yetu wa roho, kiongozi wetu Alhabiba Said Muhsin bin Ali Al-Aidarus, maarufu aitwa Abu Alama. Huyu ndio katika wazee wetu na ndio mzee wetu, na yeye tumekuja na yeye pamoja na ustadhi wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu Alustadha Sheikh Yaqub Dido Hindi. Huyu tuko na yeye katika markazi yetu iliyokuweko Mamburui, Malindi, Kenya. Tuko na markazi kule na yeye ni katika walimu inshallah taala, pamoja na ndugu yetu, rafiki yetu, mzee wetu, mwenyeji wetu ambao kwamba yeye amefanya bidii kubwa mpaka sisi kufika sehemu kama hii. Ni mwanzo sisi kufika, lakini yote ni kwa bidii yetu ndugu yetu Husam. Mungu ampe kila la kheri, ambarikie kwa kazi hii kubwa ambayo kwamba ameifanya mpaka na sisi kuweza kufika pahali kama hapa. Na huyu ni mtu wenu, yuko hapa hapa, lakini twampa shukrani hasa. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.